Karibu kusikiliza simulizi fupi na nzuri ya kusisimua inayoenda kwa jina la Bado Nakupenda. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 158 462. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena ili uwe wa kwanza kupata simulizi zinazoendelea na zijazo. Bado nakupenda. Kwa nini umeondoka mapema ikiwa bado nakupenda? Umeamua kuniacha walau unajua kuwa bado nakuhitaji, na unajua fika kuwa kuishi bila wewe siwezi kabisa. Taswira yako bado inanijia kichwani. Kila nikikumbuka uwepo wako bado naumia sana kwenye moyo wangu. Kwa nini hukuniambia mapema? Kwa nini uliamua kunidanganya Sabrina? Ona sasa umeondoka kipindi ambacho unajua kabisa bado nakuhitaji Sabrina. Laiti ningejua nisingekuruhusu uondoke kwenda mjini. Bora ungebaki huku huku kijijini Sabrina. Nakumbuka uliondoka na kunisihi kuwa utarejea tena pindi tu utakapomaliza masomo yako ya chuo kikuu. Uliondoka huku ukiwa unatoa machozi ya uchungu na kuniambia kuwa utanikumbuka kila siku itwayo leo Sabrina. Kwa hiyo siku ile yale machozi ya kilio ilikuwa ni uongo. Kwa nini sasa umenibadilikia wakati mimi bado nakupenda Sabrina? Kwa nini umeamua kuutesa moyo wangu Sabrina? Kwa hiyo imani yangu ya kuwa na wewe je, imetoweka? Au umaskini wangu ndio chanzo yote haya kutokea? Lakini mbona nilikuwa najitahidi kukutimizia yale yote uliyokuwa unayahitaji? Kwa nini umeamua kubadilisha mawazo na fikra za moyo wako? Kwa nini umeamua kudanganyika kwa vitu vidogo tu? Pesa ndo chanzo cha yote haya kutokea? Kwa nini unataka kuvunja ahadi yetu na kiapo chetu tulichokula? Kwa nini lakini, wakati unajua kwamba mimi bado nakupenda Sabrina? Nilifanya yote yale ili mradi tu ufurahi. Nilijibanabana kila siku itwayo leo, ili mradi tu wewe ufurahi kwa kila kitu ambacho mimi nilikuwa nakupatia. Kwani kitu gani ulikuwa unakosa Sabrina? Nilikuwa nalala njaa ili mradi tu wewe ule ushibe. Nilikuwa nabana hela zangu zote za mauzo ya mpunga ili mradi nikupe ulipie ada ya chuo kwako. Kwa nini sasa umebadilisha mawazo ya moyo wako? Kwa nini umeamua kuyafuata makundi ambayo sio sahihi Sabrina? Nini ambacho mimi sijakifanya kwako? Au ufukara wangu ndo yote haya yametokea Sabrina? Lakini kama tatizo lilikuwa ni pesa, mbona nilikuwa najichanga na kukupatia Sabrina? Nilikuwa nafunga safari kutoka kijijini mpaka mjini kuja kukutembelea Sabrina, huku nikiwa nimekubebea na vijizawadi kidogo ili viweze kukusaidia katika maisha yako na masomo yako pia. Nilikuwa nikipigishwa kelele na mama yangu niweze kuoa, lakini nilimsihi kwamba namsubiri mtu sahihi ambaye ndo wewe Sabrina. Ona sasa nimevunja ahadi ya mama yangu. Umenifanya nifanye vitu ambavyo mpaka hii leo sitokusahau Sabrina, na moyo wangu bado unakupenda sana, hujali yale yote ulioweza kuyafanya. Kwa nini lakini? Nakumbuka enzi zetu, ulikuwa ni binti mtulivu sana Sabrina. Ulikuwa ni binti mwelewa. Sijui sasa kimekupata nini Sabrina. Chuo kimekubadilisha Sabrina wangu. Haukuwa kama yule wa mwanzo ambaye niliweza kukuzoea, ambaye ulikuwa mpole na mnyenyekevu kwa kila mtu hapa kijijini. Kwa sasa hivi ulikuwa mdangaji, tena kahaba. Na nimeweza kukushuhudia kwa macho yangu, sasa hivi huvai tena yale mavazi ambayo ulikuwa unayavaa huku kijijini. Sasa hivi unavaa vimini Sabrina, huku ukiacha maungo yako wazi, kila mtu akiyashuhudia. Wanaume wa mjini wakiwa wanatazama kwa tamaa zao za kimwili. Tatizo pesa Sabrina ndo zimekufanya ubadili mawazo ya moyo wako. Ona sasa umenisubirisha kwa kipindi chote hiko Sabrina, na wala hukujali hisia zangu tena.
Nazilaumu hisia zangu kwa kuweza kukuamini wewe. Nilikuamini kama mke wangu mtarajiwa, lakini sasa umeweza kuyabadilisha mawazo ya akili yangu. Unanifanya niwachukie wanawake wote duniani isipokuwa mama yangu mzazi. Nakuchukia Sabrina, japokuwa moyo wangu bado unakupenda na haujali yale yote ulioweza kuyafanya. Sitosahau nilipokuja chuoni kwako na uliweza kunifukuza kama mbwa mwitu na kunikana mbele ya mashoga zako kwamba unifahamu kabisa. Eti kibaya, haujawahi kuniona hata siku moja. Umesahau kwamba tulisoma wote shule ya msingi. Umesahau pia hata sekondari tuliweza kufaulu shule moja. Kwa nini sasa unikane mbele ya wenzako? Au muonekano wangu mchafu na usiostahili mbele za watu ndio ulikufanya unikane? Mashati yangu makubwa na suruali yangu ambayo haijapigwa pasi ndio imekufanya unikane mbele za mashoga zako? Kwa nini lakini Sabrina? Kwa nini uliamua kuudanganya moyo wangu? Kwa nini haukuwa mkweli kwangu? Vitu vingi nilivyoahidi kwako, ona sasa ahadi zangu zote zimeweza kuteketea. Niliweza kukusubiria kwa kipindi chote hiko mpaka umalize masomo yako. Sasa hivi nasikia kuwa unataka kuolewa na mwanaume mwingine, tena mwanaume aliye tajiri kushinda mimi. Tamaa zako za pesa na mali ndo zilizokufanya ubadili mapenzi yangu kwako, ndo zilizokufanya unikane mbele za watu. Sabrina, umeniachia kidonda ambacho sijui lini kitapona. Sabrina, kila nikikumbuka sauti yako na taswira ya sura yako, moyo wangu huwa unasononeka sana. Sabrina, sura yako ya upole na tabasamu lako mwanana inanifanya nisiamini haya yote niyasikiayo. Sabrina, leo hii eti unaenda kuolewa na mwanaume, tena mwanaume tajiri. Kwa nini Sabrina? Kwa nini umeamua kuukatili moyo wangu? Na mbona nilivyokuambia kuwa nakupenda na wewe ulikuwa unaitikia nakupenda pia. Sasa nini kilichokupata Sabrina? Umekutana na wanaume wa mjini wamekudanganya? Je, na huyu mwanaume wako aliyesema atakuoa, atakuoa kweli Sabrina? Kwa nini usingeweza kutuliza hisia zako Sabrina? Ungeepukana na tamaa za pesa Sabrina. Moyo wa uvumilivu umekushinda kabisa, ukaamua kwenda kuwafuata wanaume wenye pesa na uwezo. Kwa kuwa mimi sina mali, sina pesa, ukaamua kuniacha kabisa Sabrina. Umri unazidi kwenda nikiwa nakusubiri wewe Sabrina. Kumbe na wewe kuna mtu wako ambaye unamsubiri. Kwa nini hukunieleza haya kabla Sabrina? Mpaka leo nimekuja kushuhudia harusi yako, harusi ambayo imeambatana na magari mengi sana Sabrina. Kwa nini hukuniambia mapema Sabrina? Umeolewa na kuniacha mimi nikiwa mkiwa bado, na moyo wangu fika bado unakupenda Sabrina. Kama unahisi pesa ndiyo furaha yako ya moyo, basi muombe Mungu ili uweze kudumu katika hiyo ndoa ulioingia Sabrina. Maana sidhani kama pesa ndio huleta furaha katika maisha. Lakini tambua kuwa umeniachia kidonda, kidonda ambacho sijui lini kitapona kabisa. Nenda Sabrina, nenda, lakini jua kwamba mimi bado nakupenda na moyo wangu bado siku zote utazidi kuwachukia wanawake, kasoro mama yangu tu. Siwezi tena kumwamini mwanamke yoyote yule. Mpaka sasa umri wangu unazidi kwenda, sijabahatika kuwa na mwanamke mwingine yoyote yule, maana taswira yako bado inazidi kunitesa kwenye kichwa changu. Na kulaani Sabrina, bora usingekuja kwenye maisha yangu kabisa. Leo umeenda kwa mwanaume mwingine kwa tamaa zako za pesa na mwili.
Nenda Sabrina, nenda, lakini jua kwamba moyo wangu bado unakupenda sana. Naam, na huu ndo mwisho wa simulizi hii fupi ya Bado Nakupenda. Mtunzi na mwandaaji wa simulizi hii ni mimi Vestina Mnandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 158 462. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Jifunze. Usimwamini mtu mpaka ajiaminishe kwa vitendo. Tukutane kwenye simulizi ijayo. Asanteni, bye bye.